Usisahau kile Mungu anaenda kufanya leo. Usisahau kile Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako. Nisahau mimi, lakini usisahau Mungu. Mtoto amekusumbua na magonjwa kwa muda mrefu, lakini usisahau Mungu, maana anaenda kuponya. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, naweka mikono yangu juu yake kama vile neno lako linasema katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 18, tutakanyaga nyoka na ngee na kukula vitu za sumu, lakini hazitatudhuru. Nitawekelea wagonjwa mikono, watapata afya. Naamuru sasa katika jina la Yesu, magonjwa zote ambazo zimefuata huyu mtoto tangu kuzaliwa zikamwachilie siku ya leo katika jina la Yesu. Fedha za famili hii si ya matibabu. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji wa Kristo Yesu. Wewe ulipigwa ili sisi tukapone. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza uponyaji. Pona sasa, pona sasa, pona kuanzia leo. Hautakosa ibada kwa sababu ya magonjwa. The name of Jesus, I pray and believe. Inua tu mikono yako kama uko mgonjwa mahali pale. Natangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba uponyaji wa Bwana ukashuke katika maisha yako. Natangaza uponyaji in the name of Jesus. Natangaza uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Hebu inua tu mikono yako, inua tu mikono yako katika vifungo zote ambayo umekuwa ndani. Natangaza kufunguliwa the name of Jesus Christ. Baba, ninatangaza ushindi katika maisha yako. Inua tu mikono yako juu. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia ushindi wa Mungu, naachilia mkono wa Bwana ulio mkuu juu ya maisha yako. Baba, mfalme wa mbingu na nchi, jitukuze kwa sababu unaweza. Weka tu mikono yako kwa mikono yangu. The name of Jesus. Baba, ninatangaza katika jina la Yesu, Mfalme, moyo ambaye unalia unaenda kuziponya siku ya leo. Baba, ponya hii moyo, ponya moyo wa mtoto wako. Wewe ndio ulimuumba, na lile mambo ambayo yalikuja yasirudi tena. Na laani kila mipango zote.